Mwenyekiti wa UMATI mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio mwenyekiti wa bodi ya UMATI na vile vile ndio mwenyekiti wa UMATI Taifa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nikimaanisha Tanzania Bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Kuna taarifa zimesambaa katika mitandao mbalimbali ikiwemo ya kijamii kupitia emails pamoja na njia nyingine ambazo zimekuwa zinatumika. Taarifa hizo ni mfano wa barua, zingine zinakuja kwa mazingira ya maandishi, ambayo barua hiyo baada ya kupatikana nilipoisoma inaonyesha kumkashifu na kumdhihaki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kukikashifu Chama cha Mapinduzi. Karatasi hii inaonekana kuwa na sahihi ya kwangu ambayo nimesaini kama mwenyekiti wa bodi, lakini pia kama mwenyekiti wa UMATI Taifa. Ukweli ni kwamba ninakanusha kuhusika na kuandaa barua hii. Pia sijawahi na sitowahi kufikiria na au kutenda kitendo kama hiki kilichoandikwa kwenye barua hii au karatasi hii. Kwa hiyo pamoja na kwamba kina sahihi yangu, lakini inaonyesha sahihi yangu imegushiwa na sikushiriki kwa namna yoyote ile kuandaa na kusambaza karatasi hii. Pia kwa niaba ya Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania, yani UMATI, hatujashiriki kwa namna yoyote ile katika vikao au kuandaa zikiwemo kuandika au kuandaa na kusambaza karatasi hii. Sio hilo tu, hata hao watu waliotajwa katika karatasi hiyo na taasisi mbalimbali zilizotajwa hakuwahi kushiriki wala kushirikishwa, kwa sababu hakuna anayehusika kama karatasi inavyosema. Hii ni kutokana na kwamba karatasi lenyewe au jambo lenyewe halikuwahi kutokea, bali ni uzushi wa watu wenye nia ovu ya kuchafuana kupitia mitandao. Kauli hizo zimenisikitisha sana na kunisononesha katika mazingira ambayo zinavyosambaa, kwa sababu kwanza zinanichonganisha mimi binafsi Swedi Twaib Swedi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia zinanichonganisha na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi. Sio hilo tu, zimenigonganisha na kunichonganisha na Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania. Katika heshima niliyojijengea kwa muda mrefu sasa katika vyombo hivyo vyote vitatu, sikustahili kusikika au kuonekana hili jambo linanihusu. Kwa hiyo ninachokiomba, tusishiriki wala kuendelea kusambaza karatasi hii. Sijui na sijui ilitayarishiwa wapi, na mimi sio mhusika. Kitendo kilichofanyika ni kibaya sana na kimeshtua, na hivyo Mwenyezi Mungu ndo mjuzi, atalaani wote ambao wameshiriki katika jambo hili kwa nia yao ovu ya kutaka kuniangamiza mimi binafsi, ingawa sielewi ni kwa kosa gani na kwa jambo gani. Wakati wanafanya haya, wanajua kabisa kwamba mimi najua mambo mengi aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wote tunayaona katika maendeleo ikiwemo madarasa kuongezeka na vifaa vya madarasa ya shule kuanzia primary mpaka sekondari mpaka vyuo, lakini ongezeko la kuongezeka madarasa ambayo yamejengwa kwa kila kata, nchi kufunguka katika masuala ya kiuchumi pamoja na uchumi wa diplomasia. Watu sasa wanaingia, watalii wanaendelea kufanya kazi ukilinganisha na kiwango ambacho tulikuwa tunaenda nacho. Lakini pia kuna uhuru wa kisiasa ambao ameufanya Rais Samia na uhuru wa vyombo vya habari, japo kuwa wakati mwingine vitu vyote hivi vinafata utaratibu, lakini sio unyanyasaji wala vile wanavyofikiri kwamba hafanyi hiyo kazi. Katika kufanya hivyo, mimi ningependa kuwajulisha watu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Ndiye rais ambaye kwa sasa ambaye tunaenda naye katika awamu ya sita, hatujutii kuwa naye, bali ni kufurahia na kuendelea kumuunga mkono katika maisha yanayoendelea pamoja na wasaidizi wake ambao amewaamini na sisi tumewaamini katika maeneo yetu. Mwisho, napenda kuwasihi wale wote wenye kutumia mitandao ya kijamii waitumie katika kujenga na kuelimisha watu na wafuate taratibu zinazokubalika za kimtandao. Elimu ikitolewa katika mtandao, watu wataelimika na watafikishiwa habari sahihi ambazo zitatuendeleza katika hali ya utulivu, amani na upendo. Lakini wanaotumia taarifa hizi kwa bahati mbaya kueneza chuki, kuzushia watu na kutengeneza vitu ambavyo havipo, wanatuletea taharuki na mfarakano mkubwa. Mzalendo anakuwa na mambo yafuatayo. Ili uwe ni mzalendo katika nchi yako, lazima uheshimu mamlaka, lakini pia uitakie mema nchi yako, na mwisho kabisa unatakiwa kudumisha amani, utulivu na umoja. Nawashukuruni sana, asanteni sana.